Mambo vipi? Mimi naitwa Ricky, mwanafamilia ya Rick Media. Karibu sana. Leo hii niko na Magari Sokoni, moja kati ya wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu sana pale kupitia Rick Media. Lakini leo hii kilichofanya nije hapa leo ofisini ni kuja kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na magari, lakini pia kama nakumbuka vizuri, juzi kati hapa tuliona tukio la MWIJAKU kumpatia gari mke wake Bi Alice, na MWIJAKU akaongea mengi sana. Sasa huyu ndio muhusika mwenyewe ambaye amemuuzia hilo gari, so tutazungumza naye pia kufahamu kuhusiana na hilo gari. Maswali yamekuwa mengi sana huko mtandaoni, so karibu sana. Mambo vipi mzee?
Safi boss, kwema?
Fresh, uko poa?
Swali, mambo yanaenda
Safi, mambo yanaenda mzee wangu. Nakuona magari yanauzika.
kabisa kama kawaida. Si unajua hili ndo soko la magari.
Okay. Magari sokoni.
Magari sokoni.
Mr. Magari Sokoni, tutumie tu hilo jina lako. Mimi nataka nifahamu hivi, kwa experience yako unaweza kuwatofautisha wateja hawa kwa tabia gani? Wateja wa IST Vitz, alafu na wateja wa magari kuanzia Subaru pale, Subaru fulani hivi, yes, magari mwisho milioni 50, alafu kuanzia milioni 50 kwenda mbele. Kwanza tuanze na IST na Vitz.
Wateja wa IST na Vitz, I say wateja hao kwanza watanisamee. Kuna jambo moja nataka niongee. Hawa wateja ni wateja ambao inabidi tufanye kazi kubwa sana kuwahudumia, kwa sababu ni wateja ambao mfano mimi nimeposti IST mpya milioni 17.
Yes.
Wajua wateja wana ile dhana kwamba gari ana uwezo wa kupata bargaining ya milioni 2, milioni 3, kitu ambacho kibiashara ni kigumu, hakiwezekani. Hamna hizo faida. Yaani huwezi ukapost gari milioni 17 chassis afu ukafanya discount ukauza milioni 15. Kwa hiyo unakuta yani ni wanaamini kwamba anaweza akapata discount milioni 2, kitu ambacho hakiwezekani. IST umefanya discount kubwa 500,000 au 600,000. Yaani hapo umejitahidi kweli kumdiscount, kumpunguzia mteja ili mradi usimpoteze. Kwa hiyo ni tofauti na hawa wateja wa gari za milioni 50. Unakuta huyu mteja tayari kwenye financial kifedha hayuko na shida. Kwa hiyo unakuta ukimwambia bana hii labda ni Audi milioni 45, atakuja tu okay, naomba niione gari. Atafika ataiona gari, bwana naomba nifanyie discount. Anambia bwana 45, naomba walipia 44. Simple, anaingiza hela kwenye account, mko amemaliza biashara. Kwa hiyo inakopo haina ile kuvutana. Sasa hizi biashara zetu za Vitz na IST unakuta madila wengi wakubwa wanaacha kufanya kwa sababu aina zake za wateja wanavuta sana kwenye bei.
Kiufupi, wateja wa IST ni wasumbufu.
Sasa hiyo lugha siwezi kuitumia, ila ni wateja ambao ni ngumu kudili nao.
Of course, mbona unajaribu kupunguza ukali wa maneno, ni wasumbufu.
Umeshanielewa? Ni ngumu kudili. Kama ulivyosema mwandishi, na nukuu maneno yako.
Na huwa hawapendi, na pia hawapendi kusemwa.
Of course. Yaani kama hapa hivi hivi nimeambiwa watanisamee kabisa. Wanaamini kwamba unaweza kufanya discount ya milioni 2, ni ngumu. Wewe unapata bei gani?
Wateja wa Subaru wako vipi?
Wateja wa Subaru understanding. Understanding. Jamani, Subaru zinajulikana. Subaru mpya milioni 25, 26. Kwa hiyo mtu ataomba discount labda mpost gari milioni 26 na laki tano, atakwambia bana naomba nione hiyo gari, atakuja okay, naomba nifanyie discount, utafanya utamlipia milioni 26, atalipia, mtafanya biashara, au milioni 25, au ulipost milioni 25 na laki tano. Yaani discount mara nyingi, na pia sisi tunavyopost gari, najitahidi kuposti chini ni kadri ninavyoweza ili mradi nisimpoteze mteja. Kwa sababu unapoposti sana gari juu unamfukuza mteja. Mteja pia anavutiwa na bei tu, ukiacha gari. Kwa hiyo mimi ninavyoposti na kuwa nategemea mteja yote atakayekuja. Of course sio kitu kibaya mteja kukwambia bajeti yake.
Yes.
Unakuta mtu anaweza akawa amependa kitu lakini bajeti yake iko chini. Sasa mimi kama dealer waga na kwa kumsaidia mteja naweza kumwambia okay, gari milioni 26 lakini wewe umesema una milioni 23. Nachoweza kufanya hapa, utalipia milioni 23, nitakufanyia discount hadi milioni 25, nitakutolea milioni. Yaani hiyo nimejitahidi. Then hii milioni 2 itakayobaki utanilipa baada ya muda fulani. Umepungukiwa hizi, mimi nataka nikupe kitu kizuri. Kwa hiyo lipia milioni 23, milioni 2 wewe ondoka na gari, hii milioni 2 utanipa baada ya mwezi.
Okay.
Tegemea na wewe au flexible au miezi miwili, ili usiumie leo lakini wewe umepata kitu bora.
Vipi wateja wa Range wako vipi?
Wateja range sasa inategemea, lakini anaweza kawa kwenye makundi kama mawili hivi. Kuna mteja wa range ambaye yani yeye akija, unajua kuna wateja wengine Tanzania labda sio mwenyeji sana, kwa hiyo anakopo kuelewa kwamba hii gari labda inaweza kukosti, yani bargaining yake ni ndogo. Lakini kuna mteja mwingine anajua hadi gari inavyoagiza, hata zile faida ambazo anataka kupata yeye sijui za milioni, anajua kabisa huyu anataka kupata faida milioni 2, gari nishaangalia kuiagiza ni kiasi fulani, kiasi fulani. Kwa hiyo anataka apate faida aidha 500,000 au milioni, anajua. Kwa hiyo kuna mwingine huyo mwenye hiyo elimu Inabidi uende naye, kila mteja unaenda naye na the way anavyokuja. Kuna sehemu unaweza kupata faida kubwa, kuna sehemu unaweza kupata faida ndogo. Inategemea na mteja anavyokuja. Lakini wateja wa hiyo wako kwenye makundi mawili. Kuna wengine anaweza akaa mwezi mzima mnaongea kuhusu gari moja na ni mteja, na baadaye akaja kanunua. Kuna mwingine anatua tu hapo hapo, anaondoka, analipia hapo hapo, anaondoka. Kwa hiyo inategemea, afu yani inategemea, lakini wateja wa gari kubwa ni aina mbili sana sana au tatu. Anayechukua time aambia okay, ngoja nikadiscuss na mke wangu, si unajua kwa atakuja ataiangalia gari, amependa, atarudi kesho yake tena atakupigia, eh bwana hii okay, nakuja, atakuja na mkewe kesho kutwa yake, eh bwana sasa tumeshajipanga, tunaomba tuje tukuwekee, tunaomba account number, anakuwekea. Kuna mwingine hapo hapo akifika, bana ndo hii, okay ndo hii, okay fanya discount bana kiasi fulani, leta account number, umemaliza.
Okay, sawa. Kuna tetesi wadau wanakwambia kwamba wanaonunuaga renji zinarudigi sana yadi, zinarudi yadi, zinarudishwa kwa sababu waliowapelekea unakuta wameharibu vigezo na masharti. Kwa hiyo wanaamua kuzirudisha yadi. Bwana, ile gari mtumia shemeji yako ile, hebu hii hapa mwanangu, hebu irudishe sokoni gari bwana, mimi ashanizingua kasha. Namaanisha kwamba huwa wengi wananunulia wanawake wengi kutoka wananunuliwa hizi range na nini na nini, huwa hawapewi kadi kwa story behind the carpet. Hivi ukweli uko vipi wale ambao wanatoa kama zile sadaka tunazoziita kwenye mitandao na nini, kwamba huyu kampa mpenzi wake range na nini na nini, of course ilikuwa style fulani hapa katikati. Ni kweli kwamba hizo kadi mwisho wa siku huwa haziandikwi majina ya wanawake, na ni kweli kwamba wanaume wengi wananunua magari ya wanawake zao huwa hawaandiki majina ya wanawake zao?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja. Si wote, inawezekana huo mchezo upo, lakini si wote. Ila pia kwenye issue za magari, umesema kwenye range, kwa hiyo inamaanisha huyu ndugu yangu, okay. Si wote. Lakini mimi naweza nikasema range zinarudishwa ofisini ukiwa na maana hazina shida. Au
Yaani sio ina shida, yani kwamba mtu alimpa mpenzi wake gari. Unajua katikati kulikuwa kuna trend ya watu kuwapatia wapenzi wao marenji, eh? Lakini mwisho siku yale mahusiano ya dumu, na mara nyingi unapewaga hivyo ni michepuko fulani hivi wadada mjini wale na nini, umeelewa? Lakini mwisho siku wale wadada mjini wanavunja vigezo na masharti kuzingatiwa. Mtu anachukua range yake anairudisha sokoni.
Sasa hapo nimekuelewa. Bana, hiyo inatokea. Si ni akili tu kumkichwa mtu ameshaona kama bana huyu labda namuhitaji sasa ili nimpate inabidi nitumie njia hii, njia hii.
Na inafanyika sana hiyo.
Hiyo inafanyika. Hiyo mbona kitu cha kawaida. Mimi ishatokea mtu anakuja kabisa anamkagulisha mteja gari, anamkagulisha demu gari, chagua chagua. Lakini nyuma carpet najua kabisa huyu sio mnunuzi. Najua tu amekuja hapa kujimombofai ile kwamba kuna kitu anakitafuta kutoka kwa yule mtu. Sasa mimi nafanya wajibu wangu tu na mhudumia, lakini mimi sinajua psychology, mimi najua wateja, yani mteja wa kulipa namjua. Kwa anavyokagua tu akaanza kusema sijui gari inakula mafuta, sijui na nini nini hii. Hii hapa sidhani kama itakufaa, hii chukua hii au tuiangalie hii au ngoja kwanza tujifikirie. Unajua kabisa kwamba huyu sio mteja. Ni aidha anataka kujimwambafai kwa ajili ya yule mwanamke.
Binti. Okay.
Kwa unakuta mtu mwingine hata kununuliwa anunuliwi. Ila anatengenezewa mazingira kama anataka kununuliwa. Lakini huko nyuma carpet sijui akishaondoka hapo. Hiyo inatokea.
Okay. Okay. Na kuandikwa kadi, kuandikwa majina halisi ya wanawake kwa wanaonunuliwa wengi wao hali iko vipi?
Mimi naweza kusema mimi ambao nimedili nao sana wengi wamenyoka, unakuta wanaandika. Wanaandika kabisa jina la mtu wake. Lakini pia haya makadi ambayo yanaandikwa majina ya kupachikwa haya. Unajua jina la kupachika lile sijui lile la kulipia ni tofauti na jina linalosoma kwenye kadi. Bana wewe ndugu yangu Riki, wewe unaweza ukawa una gari umeiandika Riki pale umelipia, lakini kadi ya gari haisomi jina lako.
Okay.
Na yani ndiyo jina ni Riki, lakini kadi inasoma Abdalla. Inawezekana. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunawaaminisha watu kwamba hii gari ni ya Riki, lakini kadi zinasoma Abdalla.
Ni hiyo lifestyle watu wengi wanaifanya sana mjini hapa.
Hiyo ipo, hiyo ipo. Tunawaaminisha watu kwamba hii gari ni ya Riki, tunaweka jina tunalipia, lakini kadi inasoma Abdalla. Hizo zipo.
Noma sana.
Hizo zipo.
Okay. Sawa, juzi kati hapa Mwemba Bwana Mwijaku amempa mpenzi wake, mke wake gari aina ya Mazda CX-5. Of course wewe ndiye ambaye umemuuzia hiyo gari. Tunataka tufahamu ukweli wa lile gari uko vipi, kwa sababu wapo ambao wanasema kwamba Mwijaku umefanya drama tu kile ukifanya mtandaoni. Tuanze kwanza na hili.
Ni ukweli amemnunulia mke wake gari na mimi ndo nimemuuzia ile gari na kusajili, nimesajili majina ya mke wake kabisa. Alicia Good Luck Mcharo kama hicho.
Okay. Unaweza kuvunja.
Hapana.
Au ndo siri ya mteja?
Hapana. Hapana, amelipia cash.
Okay. Sawa.
Amelipia cash.
Lakini pia maneno yakaja wakasema bei ambayo MWIJAKU anaisema ile gari mbona kama vile anatupiga. MWIJAKU akasema ile gari ina thamani ya milioni 50. Ni kweli ile gari ina thamani ya milioni 50?
Kwenye milioni 50 sasa hapo inawezekana yeye amekadiria. Unajua 50 inayopungukia kidogo ni 50 hiyo hiyo. Mfano 50 ambayo inakosekana labda milioni 1 au 2, hiyo ni 50 vile vile. Kwa hiyo unaweza kama amehitaji 50 ya kukadiria kwamba ni 50 kasoro vipoint. Yeah, inafika.
Okay.
Inafika.
Sawa, nimeona pia mfanyabiashara mwenzako amesema kwamba ile gari ni milioni 32. Lakini unatuambia ile gari actually thamani yake ni shilingi ngapi? In a range.
Zile gari kwa sababu ile ni Mazda 2016. Ile ndio toleo la mwisho kwenye Mazda shape ile. 2016, kuanzia 2012 mpaka 2016 ndo zinakuwa zina shape ile pale. Ile ndio toleo la mwisho kwa shape ile. 2017 shape inabadilika kabisa. Kila kitu inabadilika. Ile gari ina range kuanzia milioni 44 hadi milioni 47, 48, 44, 43 hadi 47. Sasa anaweza kama ametoa ile makeup pamoja na bima, comprehensive, bima kubwa, service aliyofanya. Kwa hiyo anaweza ni 50 kasoro vipoint.
Kasoro.
Kwa hiyo yeye aliamua kugeneralize bana ni milioni 50.
Okay. Sawa.
Yes.
Na kwa kile ambacho amekizungumza mfanyabiashara mwenzako anaitwa Istanbul, somebody like that. Amezungumza kwamba ile gari milioni 32 gari fulani ambayo ni cheap na nini na nini hivyo. Afu wewe ndo unasema umuuzie gari na range hivyo. Iko vipi? Au kuna kitu ambacho kinaendelea kati yako na mfanyabiashara mwenzako?
Pia yeye alivyosema hivyo sidhani kama alikuwa anaongelea Mazda 2016. Hizi za milioni 32 zipo, hata mimi ninazo. Mimi sasa sio milioni 32, mimi ninayo milioni 30 2013. Mbona milioni 32 nyingi? Mazda 2013 mimi ninayo milioni 30. Achana na milioni 32 anayosema yeye. Ile ni 2016.
Kwa hiyo hajaiona vizuri au hajui magari.
Inawezekana hajajua kwamba ile gari ni ya mwaka gani. Lakini Mwemba aliandika pale ni 2016. Kama anayo ya milioni 32 2016 hapa, aniletee. Kwa hiyo milioni 32 aniletee hata sasa hivi.
Okay.
Inawezekana tu kwenye mwaka pale alikuwa hajajua.
Okay. Sawa, kuna issue moja ambayo nimeisikia sana kuhusiana na wauza magari, haswa wauza magari wa Mlimani City na sehemu ambayo pia ofisi yako ipo. Unaambiwa sehemu hii kuna jina moja nalitumia, Interpol. Ni sehemu ambayo uchelewi kukuta Interpol wako hapa, wale international nini polisi ambao na wanatoka mara nyingi wanatoka South Africa, wanakuja hapa kuja kuchukua magari yao. Yaani kuna magari mengi ya upigaji kutoka nje yanafika hapa, na hii ndio senta yao kubwa ambayo yanapatikana hapa. Tuambie ukweli juu ya magari ambayo yanapatikana hapa Mlimani City, eneo hili la Kimvulini pamoja na ofisi yako, maana hii sehemu kuna yadi nyingi, lakini Magari Sokoni ndio sehemu ambayo nasema ni kubwa sana ambayo inauza magari
Mimi naweza nikasema tu hiyo issue ambayo ni uvumi tu ambao kiuhalisia ukisema ufanye uchunguzi sio kweli. Mimi naweza kusema kwa Mlimani City sisi ndo tunaongoza kutoa gari ambazo zina uhakika,
hapa hapa Magari Sokoni
magari sokoni, yani na hii center nzima ya Mlimani City.
na center nzima.
Sio tu gari nzuri, yani tukisema gari nzuri Tanzania ni Mlimani City. Hata huko wapi Kinondoni hao wanaouza magari sikufichi. Sisi ndo tumefanya mpaka wao wamekuwa sasa hivi wana guts ya kununua hata magari ambayo ni new ama magari ya Uingereza.
Okay.
Umeshaelewa? Sisi tunaleta magari yani kwenye mapinduzi ya magari, yani huwezi kuacha kuiongelea Mlimani. Kwenye mapinduzi ya sisi tunaleta magari ambayo unakuta yana teknolojia ya kisasa. Hata kwenye mapinduzi ya magari sisi ndo tusema ndo nambari moja. Sasa huko wanapoongea hata hizo gari gani, hata Mercedes zenyewe wameanza kununua juzi, wameanza kuleta juzi kuweka kwenye mayadi yao. Mercedes za mwaka mbele wameanza juzi juzi ndo wameanza kuleta. Sisi huku Mlimani sijui miaka mingapi nyuma huko Mercedes tunaleta.
Kwa hiyo masuala ya Interpol uongo, masuala ya kuwa na magari ya upigaji hapa ni uongo.
Uongo uongo. Ila tu ni uvumi ambao ukisema ufanye utafiti hamna ukweli wowote.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba watoto wa Kinondoni ambao kwenye biashara ya magari bado sana amateur
Mimi naweza kusema Kinondoni bado. Alafu sisi kitu kimoja, sisi hapa sisi sio watu wa maneno maneno. Unajua sisi ni watu wa kazi. Mimi hata ukiingia kwenye peji yangu, huwezi kukuta sijui na mdisi huyu namuongelea huyu, hapana. Mimi ni vyuma. Vyuma yani vinapishana kila siku. Leta chuma, bandika, bandua. Lakini sasa ukienda kule maneno ndo mengi.
na brasameni wengi.
Umeona? Ni maneno, yani maneno, kazi ukipima hata ukiangalia peji zao ukiingia, hesabu kazi na maneno, maneno ndo yamejaa. Wewe si shahidi, ingia kwenye peji zao.
Ah, mimi sijui.
Ingia kama utakuta hesabu maneno, maneno, maneno na kazi, zipi zipi nyingi, maneno ndo yamejaa.
Lakini ingia kwenye peji yangu, mimi ingia Magari Sokoni. Kazi mbele, maneno ya acha kazi iongee. Yep.
Hivi siku hizi wanasema kwamba pisi nyingi sana sasa hivi zinamiliki magari Bongo. Kuna ukweli huo? Wanawake wananunua sana magari kuliko wanaume kwa sasa hivi. Yaani okay, inawezekana wanaume wamezidi, lakini wanawake wako spidi sana kwa sasa hivi wananunua magari. Kuna ukweli?
Mimi naweza kusema tu bado wanaume tunaongoza kununua magari. Yaani hiyo wala haina ubishi.
Spidi ya wanawake iko vipi kwenye ununuaji wa magari tofauti na kipindi cha nyuma, labda mpaka mtu aje na labda let's say na mume wake au boyfriend wake. Lakini sasa hivi wanawake wanaambiwa anavunja mwenyewe kibubu anakuja kununua gari yeye mwenyewe.
Wananunua, of course, wananunua, wamejitahidi, wananunua sana, lakini bado wanaume tunaongoza. Yaani kwa asilimia nyingi, asilimia 60 tupe wanaume, 40 ndio uweke wanawake. Wanaume wanaongoza.
Na wanawake wengi wakija sehemu kama tuseme kama kwako, kwa experience yako unavyoona, magari gani ambayo huwa ni selection sana kwao wanakuja kununua? Wakija wenyewe namaanisha, sio kuja na mchati.
Hizo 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 kama ya Mazda hizo wanachukua sana, Harrier hizi 2015 hizi tunasema tunaziita Anaconda. Hizo wanachukua sana. Vigari fulani hivi unique unique kama hizo Vanguard nazo pia wanachukua. Yes.
Issue ya Mazda CX-5 kuja kuitoa sokoni, wanaita Subaru. Nimesikia hiyo kwamba Mazda CX-5 sasa hivi waje kuitoa sokoni Subaru. Kuna ukweli? Iko vipi?
Naweza nikasema Mazda hajamtoa sokoni Subaru.
Yaani anaenda kumtoa sokoni. Yaani watu wananunua sana sasa hivi CX-5 kuliko walivyokuwa wananunua Subaru hapo nyuma.
Sasa nikwambie kitu. Mazda anaweza akawa amemtoa sokoni labda Vanguard, Harrier, sababu hizo ni gari za mwaka wa nyuma. Lakini tukiongelea Mazda na Subaru ni gari zote za mwaka wa mbele. Mfano Subaru ameshaita gari ya mwaka wa mbele. Subaru naye ana gari ya 2013. Mazda naye ana gari ya 2013. Kwa hiyo kinachotokea, hao ni watu wawili tofauti, ila Mazda anampasua sana Harrier wa 2005, Vanguard zile 2008, hizo zote kweli. Watu wengi sasa hivi wanaenda kwenye Mazda kwa sababu ni gari ya mwaka wa juu, alafu bei ni affordable. Yes, kwa sababu Harrier milioni 35, Mazda 2013 milioni 30, 31. Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anaona, ngoja nichukue gari ya mwaka mbele alafu bei chini, alafu ni diesel engine, inakuwa consumption hata mafuta ni nini? Ni ndogo. Yes, lakini Subaru bado yuko pale pale kwa sababu ana gari ya 2013. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anataka gari ya petroli anaenda kwenye Subaru. Huyu ambaye anapenda gari ya diesel anaenda kwenye Mazda. Kwa wote wanaenda pamoja. Yes.
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Tuambie Instagram tunakupataje pia?
Instagram utanipata kwa magari_sokoni_tz. Ewa.
Sawa. Mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Karibu sana.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Magari Sokoni, bosi mwenyewe huyu. Tumekuja kufahamu vitu vile vitatu hapo, najua kuna information utakuwa umezipata. Nikumbushe tu kwamba nguvu za kutosha kwa wale wazee vya mnyweso, usiache kutumia Goldberg Beer nambari 1 kwa sasa nchini Tanzania. Instagram unapatikana kama goldberg.tz. Bye bye.